إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, khutba iliyotangulia tulizungumzia jambo la kujipamba na sifa ya as-sidq. Kila Muislamu ni lazima ajipambe na sifa ya ukweli. Kinyume chake ni sifa ya urongo. Haifai kwa Muislamu kujipamba na sifa ya urongo. Khutba yetu ya leo tazungumzia jambo lingine ambalo linapasa kwa kila Muislamu kujipamba nalo, nayo ni as-sabr, mtu kusubiri. Yakul Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah, as-sabru huwa habsu an-nafs ala ta'ati Allah. Subra ni mtu kuizuilia nafsi yake juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili la subra ameelezea aya nyingi sana. Miongoni mwa zile aya ambazo Allah amezielezea, wasta'inu bis-sabri was-salah, na mtake msaada kwa kuwa na subra na kusubiri. Yakul Sheikh Saleh hafidhahullah, wa huwa thalathatu aqsam. Subra imegawanyika katika vigawanyo vitatu. Al-awwal, kigawanyo cha kwanza, sabrun ala ta'ati Allah, kuwa na subra juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh hafidhahullah, falwajibu ala al-abdi, ni jambo la lazima juu ya mja, mulazamati ta'a, kulazimiana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, walau shaqqat ala nafsihi, hata kama itakuwa kwa nafsi yake kuna uzito, lakini aendelee katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ta'ata laysat sahlatan, kwa sababu kumtii Allah si jambo jepesi.
Falladhi yusalli kulla yawmin 5 marrat, yule ambaye anayeswali kila siku mara tano, wayaqumu min al-layl, na anasimama qiyamu al-layl usiku, yahtaju ila sabrin, anahitaji awe na subra. Walladhi yunfiqu al-amwal, na yule ambaye mwenye kutoa mali, wayujahidu fi sabilillah, na akapigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayamul bil ma'ruf wayanha 'anil munkar, na anaamrisha mema na kuwakataza watu kutokana na maovu, wayadu ila Allah, na analingania katika njia ya Allah, yahtaju ila sabrin, anahitaji awe na subra, ala ta'ati Allah, juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi laysa indahu sabrun, na yule ambaye asiyekuwa na subra, la yuwasilu ta'a, hatoendelea na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanshatu fi awwal yawmin wa thani yawmin thumma yat'ab wa yatruk, atakuwa na nishati na uchangamfu mwanzo wa siku, siku ya kwanza, siku ya pili, kisha atachoka. Wayatruku taa, ataacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kana indahu sabrun lastamarra alaiha, lau angekuwa na subra angeendelea na jambo kama hili. Sahihi ni kigawanyo cha kwanza, sabrun ala ta'ati Allah. Athani, kigawanyo cha pili, sabrun an maharimillah, kuwa na subra na yale mambo Allah aliyoharamisha. Yakulu Sheikh hafidhahullah, la shakka, hapana shaka, anna an-nafsa ammaratun bisu, nafsi inaamrisha maovu, illa man rahima Allah, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimrehemu. Turidu shahawat wal muharramat, nafsi inapenda mambo ya matamanio maovu, nafsi inapenda mambo ya haramu. Waturidu an tusbiha mithla an-nas, nafsi inapenda iwe kama vile watu wanavyokwenda. Falmu'min yasbir wa yahbis nafsahu anil haram, mu'min mkweli, mu'min yule mkweli anakuwa na subra na kujizuilia nafsi yake kutokamana na mambo ya haramu. Wala yaqtaru bikathrati alwaqi'ina fil haram, wala hadanganyiki wala haghuriki na wengi ambao wenye kufanya mambo ya haramu. Hichi ni kigawanyo cha pili. Athalith, kigawanyo cha tatu, sabrun ala aqdari llahi almu'lima, kuwa na subra juu ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye kuumiza. Fayambaghi lilmuslimi, inapasa kwa Muislamu an yasbira, awe na subra, idha asabatuhum musiba, pindi itakapompata msiba, fi malihi, katika mali yake, au fi nafsihi, au katika nafsi yake, au fi ahlihi, au katika familia yake, mtoto wake au mke wake, wa aqaribihi, na watu wake wa karibu. Wala yajza wala yatasakhat, asiye ni mwenye kusinywa, asiye ni mwenye kukasirika na kutoa maneno maovu. Wayarda biqada'i llah wa qadarihi, aridhie na hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala na qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yusallima amrahu ila Allah, ategemeze na asalimishe mambo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu ya'lamu, kwa sababu anajua, annahu ma min shay'in, hakuna kitu chochote, yahduth lahu, kitakamtokea kwake yeye, min khairin au sharrin, katika jambo la khairi au jambo la shari, illa bitaqdiri llahi jalla wa ala, isipokuwa kwa makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falaysa lahu hilatun, hana hila yoyote kuliepuka jambo kama lile. Fa idha sabara falahu ajrun wa in lam yasbir falmusibatu madhiya, ikiwa hatasubiri msiba ushapita. Wa yuhramu al-ajr, na atanyimwa ujira. Fakama annahu yashkuru Allah ala ni'amihi alayhi an yasbira inda al-masaib, kama vile kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika zile neema aliyompa, vile vile anatakaniwa awe na subra katika ile misiba. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rahimahu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, حيث قال شيخ الإسلام Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu chake Qawaidul Arba akakokoteza jambo hili na kusema an yaj'alaka mimman idha utiya shakar, Allah akujalie katika yale utakayopewa na Allah umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha btuliya sabara, na pindi utakapokuwa na pindi utakapopata misiba uwe ni mwenye kusubiri. Wa idha adhnaba astaghfar, na vile vile ukifanya madhambi ulete istighfar. Mambo matatu: ushukuru kwa Allah neema aliyokupa, uwe na subra katika yale ambayo yatakayokupata, na vile vile ulete toba kwa yale makosa unayofanya. Fa inna hadhihi thalatha unwanu saada, hakika haya mambo matatu ndiyo kiini cha mtu kufanikiwa, cha mtu kupata ufanisi hapa duniani na kesho akhira. Wa rahimahullah Sheikh Al-Albani rahimahullah, kama alipoanza katika kitabu chake Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, bawaba bab, akaweka mlango ma yajibu ala almarid, mambo ambayo ni lazima juu ya mgonjwa. Qala Sheikh rahimahullah, ala almaridhi, ni lazima juu ya mgonjwa an yarda biqada'i llah, aridhie na hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia kwa ni mgonjwa. Wayasbir ala qadarihi, wayasbir ala qadarihi, na awe na subra juu ya qadari ya Allah amemjalia kwa ni mgonjwa. Wayuhsina dhann birabbihi, na awe na dhana nzuri na Mola wake. Kisha Sheikh rahimahullah akataja hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kama alivyoipokea al-Imam Muslim rahimahullah, والبيهقي وأحمد يقول صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن, nashangaa na mambo ya mu'min, inna amrahu kullahu khair, hakika mambo yake yote ni khairi, walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, wala hilo haiwezi kulipata isipokuwa ni mtu mu'min. In asabatu sarra shakara fakana khairan lah, likimpata jambo zuri, jambo la furaha, anakuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni kheri kwake yeye. Wa in asabatu dharra, na likimpata jambo la madhara, sabara fakana khairan lah, likimpata jambo la madhara anakuwa na subra, na hili ni kheri kwake yeye. Yakul Sheikh Saleh hafidhahullah, fasabru, mtu akiwa na subra, yahmilu insana ala istimrari fi taa, inambebea mtu kuendelea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, haithu yumdhi lahu tariq, kwa kuzingatia anapata mwangaza katika njia yake. Wa idha nazat bihi mashaqu au makarihi, yakimpata mambo ya matatizo, yakimpata mambo ya dhiki, fa inna at-tariqa yakunu amamahu wadhiha, njia inakuwa mbele yake inakuwa wazi, wala yaltabis alayhi, wala haiwezi ikamtatiza. Jambo la subra ni jambo muhimu sana. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.